Leo kwa mara nyingine tumepata fursa ya kuja kutembelea NYAMISATI. Nia na madhumuni ni kuja kuona maelekezo ambayo tuliwahi kuyatoa siku za nyuma kama yamefanyiwa kazi, na kama kuna changamoto nyingine basi tuzisikie ili tuweze kutoa maelekezo. Lakini nishukuru tu uongozi wa mamlaka ya bandari kwa eneo hili la NYAMISATI wametekeleza zaidi ya asilimia 95 ya maelekezo ambayo tuliwapa. Mojawapo ilikuwa ni kuboresha miundombinu katika bandari hii ya NYAMISATI kwa kuongeza taa ili huduma ziweze kufanyika usiku na mchana. Tumeziona zimewekwa taa za kutosha, gati limeboreshwa, usalama umeboreshwa kwa maana ya kwamba abiria wanaweza wakaingia kwenye vyombo kwa usalama usiku na mchana. Hapa tuliposimama ni kwenye ramp ambapo chombo kinachoitwa Kilindoni ikija huwa kinasimamia hapa. Tunaweza kuteremsha watu, tunaweza kuteremsha mizigo kwa usalama kabisa. Lakini pia tumeona kwamba kuna maendeleo mengine yanaendelea kufanyika. Kuna godown ambalo linajengwa pale kwa ajili ya kuhifadhi mizigo michafu. Mizigo michafu maana yake ni ile mizigo ambayo haiwezi kuchanganywa na chakula. Upande ule tumeona kuna godown ambalo linahifadhi chakula kwa maana ya unga, mchele, sukari na kadhalika. Kwa hiyo hiyo ni sehemu tofauti, na upande huu wametenga eneo kwa ajili ya kuhifadhi mizigo kama vile simenti, rangi na kadhalika. Kwa kifupi niseme tu kwamba tumeridhishwa na yale ambayo tumeyaona na tunawapongeza wenzetu wa mamlaka ya bandari kwamba wanafanya kazi nzuri.
Lakini hasa kubwa tulioliona ni upande huu wa mizigo. Kuna eneo ambalo tuna bodi imeshauri kwamba tusimamie TPA kuboresha, ni eneo la hii eneo kama mnavyoliona hili lina udongo. Kwa hiyo ilionekana kuna haja ya kufanyiwa paving ili waweze kuleta mashine za kuhudumia mizigo, forklift, ili ziweze kutoa huduma ya kuhudumia mizigo katika eneo hili. Lakini vile vile tumeona kuna eneo la bandari kama unaingia baharini limelika kidogo pale, limelika, na kuna kwenye masuala ya security ya bandari kunaonekana kuna uwezekano watu kuingia ndani ya eneo la bandari kupitia, nadhani mliona kuna watu wamekaa kwa kule wanaweza kaingia eneo la bandari. Kwa hiyo nalo ni kushauri kujazwa ili iweze ukuta ukafika katika eneo la bandari la kwenye bahari, kuzuia watu wa nje kuingia. Otherwise kwa ujumla, kutokana na maelezo, bandari hii inafanya vizuri na bodi imeridhika na utendaji wake, na kwamba hata sehemu ya meli zinaposimama mara nyingi maji yanakwenda vizuri. Kwa hiyo hakuna changamoto za upepo. Na katika masuala ya takwimu inaonekana ni moja ya bandari, katika bandari ndogo ndio bandari inakusanya mapato mengi kwa mamlaka ya bandari, na inahudumia visiwa zaidi ya 16 huko baharini. Vyombo vya utafutaji na uokoaji hamna kwa kiasi kikubwa, lakini ni jukumu la taasisi yetu kusimamia hilo, na kwa mwaka huu wa fedha tayari tumeshatenga kununua boti 6 za utafutaji na uokoaji ambazo tutazigawa kwenye maeneo ya maziwa na bahari, kwa sababu tuna eneo kubwa, Ziwa Tanganyika, Ziwa Victoria, Ziwa Nyasa na bahari yenyewe inaanzia Tanga mpaka Mtwara. Kwa hiyo kuna maeneo mengi, kwa kuanzia tutanunua boti 6, lakini pia tunafikiria kuandaa wazo la mradi wa utafutaji na uokoaji ili kutafuta funding ili kujenga vituo vya kutosha vya utafutaji na uokoaji.
Tumeona kuna tishari kwa ajili ya kupakia na kuteremsha abiria ambalo liko pale limetegeshwa kwa ajili ya kuja kuboresha zaidi ili kuboresha huduma za bandari. Hilo ndio kubwa ambalo tunaondoka nalo na tutaendelea kulisimamia tuone katika siku za karibuni kwamba linafanywa kazi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.